Mambo vipi mtazamaji wa Student Connect? Karibu sana. Naitwa Peter Charles Mgerevani ndio jina langu bwana. Leo tupo NIT kwenye mahafali ya 41 na ikumbuke kwamba chuo hiki kilianza mwaka 1975 na leo ni mwaka 2025. Mahafali ni 41, watu wamegraduate hapa. Nadhani umeshuhudia mambo mengi na kwenye kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na mengine umeshuhudia update tofauti tofauti kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea hapa. Sasa mimi nataka nikaongee na baadhi ya wahitimu watupe experience yao ya miaka mitatu ilikuwaje, kusapu assignment, kuchelewa darasani na vitu vingine vingi. Na wale ambao wamekuja kushuhudia hapa wamejifunza nini, labda wengine hawajamaliza chuo, lakini wengine hawajasoma kabisa, tukapate uzoefu wao. Ungana na mimi mpaka mwisho. Let's go. Inakuwaje?
Ah, safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Joeli.
Joel, umemaliza level gani?
Level 8.
Ambayo ni
Ni bachelor degree.
Bachelor degree. Miaka mitatu ilikuwaje kwako au ni miaka zaidi ya mitatu?
Ah, ilikuwa ni miaka 3. Ah, ilikuwa ni miaka ya unajua yani kupanda na kushuka, changamoto nyingi za hapa na pale, ma coursework, manini, mafield. Ah, lakini mwisho wa siku unakomaa, unatoboa.
Una changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukatamani uache kusoma kabisa, yani usema hii hapa, yani hapa ningeacha chuo?
Ah, kuna changamoto ya coursework, ya kuna hujafikisha coursework, alafu lecturer amegoma kutoa markup, unaelewa eh? Kwa hiyo hapo maana yake inabidi ufanyaje? Unakeli. Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo, inakatisha moyo, inakatisha tamaa. Unaweza ukatamani hata udrop nini chuo urudi zako mtaani, lakini ndio hivyo. Sometimes wenyewe wanarudisha moyo nyuma, wanatoa markup, mnajazia pale.
Umeshafikiria kujiua kwa sababu kutokana na chuo, masomo au labda acha masomo, labda vyote maisha ya chuo si unayafahamu. Ushajifikiria kujiua?
Ah, sijawahi kufikiria kujiua. Sijawahi. Yeah.
Lakini wapo ambao wana.
Wapo watu wengine wana drop out, wanarudi mtaani, wengine ndio hivyo, wapata mimba na nini, ya changamoto kama hizo. Na wanaojiua pia wapo.
Sasa unaingia mtaani, mtaani umeshasikia story nyingi sana. Ushasikia story nyingi sana mtaani kuhusiana na maisha na mambo mengi sana. Tukio gani ambalo unahisi ukienda mtaani lazima utakutana nalo?
Tukio ambalo nitakutana nalo obviously ni kwenye masuala ya interviews, unajua eh? Yeah, kwenye interview pale lazima kuna yani ni issue ya probability, unaenda ni kama unaweza ukapata au usipate. Yeah, kwa hiyo kwenye interview pale najua kabisa hapo ni masuala ya kujiandaa, inabidi ujiandae psychologically.
Kwenye ile kwamba matarajio yako ni yapi? Kuingia mtaani kufanya shughuli zako binafsi au elimu uliyosoma ikulipe?
Matarajio yangu ni kuingia kufanya shughuli binafsi kwa sasa, ila ikitokea chance ya job pia naweza nikaenda.
Imetokea nafasi mtu anataka kukuajiri, kiwango cha chini sana cha malipo kiwa shilingi ngapi?
Kiwango cha chini cha malipo, hiyo nadhani tutadiscuss mimi na yeye, kwa sababu unaweza ukasema kiasi fulani afu kumbe umefanyaje, umejishusha, au kiasi fulani afu
Wewe sasa unasema mimi kwa kweli 300,000 sitaki. Yaani wewe hapo wewe.
laki, mimi kwa sasa hiyo issue ni yani ni kunegotiate tu, kwa sababu mishahara yani sio kwamba eti naenda bila kiasi fulani, hapana. Kuna unaweza ukaacha hiyo 300,000 alafu kuna mtu akaja kufanyaje akaichukua hiyo hiyo, umeona eh? Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni kunegotiate kwamba kutokana na hii kazi mimi kinilipa fulani inakuwa vizuri zaidi.
Mwanao gani ambao ulitamani mmalize naye lakini imeshindikana?
Wote mimi washikaji zangu wote nimemaliza nao.
Safi sana.
Ya, asante sana.
Bwana tunashukuru.
Asante.
Poa.